Zai?
Semaji, safari hii mmeita mtoko na sio jezi kama ambavyo tumeshuhudia msimu mingine mkisema.
Mm. Yeah.
Pengine mashabiki na wanachama wa Young Africans watarajie utofauti wa aina gani wa jezi za msimu huu, lakini pia ubora, watu watamani kusikia pengine.
Mm. Kuna vitu kama viwili hivi ambavyo unajua unapotoa jezi lazima unafanya research ya kukusanya tathmini za watu, watu wamezungumza nini kuhusu jezi mnazozitoa. Maeneo mawili ambayo tumeyawekea nguvu kwenye mtoko wetu wa mwaka huu, namba moja ni eneo la quality ya kitambaa chenyewe, quality ya ile jezi yenyewe. Zipo timu hapa zinatoa jezi alafu unachukua sabuni unaifua hiyo jezi, baada ya kuianika kapigwa na jua vizuri mchana, ile jezi unakuta ni jezi ya timu fulani, jioni inakuwa jezi labda ya Brighton, inabadilika. Yaani ni sabuni na jua tu jezi inabadilika. Sasa tumezingatia sana kwenye quality. Ndio maana tumesema yani tukiita jezi tutakuwa tunawakosea watu wakaonunua. Huu ni mtoko kwa sababu quality yake, yani ile texture yake ukiigusa hivi una feel kwamba nimevaa kitu tofauti. Hiyo ilikuwa. Lakini namba mbili ni kala, rangi. Tumepokea maoni mengi sana hapa kuhusu rangi. Kwa tukasema safari hii hata kwenye mixing ya kala za jezi zetu mpya kuwe na rangi ambazo zinaibeba Young Africans Sports Club na zinavutia, zinauza kwa mtu ambaye atakwenda kuzivaa. Sio kama unaelewa vizuri Bwana Mavara. Kwa hiyo haya maeneo mawili tumewekea nguvu. Sio mtu unavaa jezi na kama reflector hivi. Yaani unaamua unavaa mtoko alafu unakwenda beach unang'aa hivi. Ah, haiwezekani. Tumefanya mixing ya kala ya viwango. Kwa hiyo mtu hata ukivaa jezi usiku, si Jumapili kesho, mtaona kesho kwenye maklabu watu wa Yanga watakuwa wamevaa jezi zao watakavyokuwa wanaonekana. Na ndio mtakiri kwamba huu ni mtoko. Kwa hiyo hayo maeneo mawili, quality na mixing ya rangi, tumeyawekea akili kubwa na nguvu kubwa kuhakikisha mtoko wetu unakuwa na mvuto na watu wanapendeza wakiuvaa. Swali la mwisho kama lipo. Karibu.